Free kick wakipata Tanzania Prisons. Yupo chini bado mchezaji yule wa Tanzania Prisons. Akijinyanyua mdogo mdogo Ezekia Mwashilindi. Dakika 18 bado milango ni migumu. Free kick anaenda kuipiga Ibrahim Abraham. Ibrahim Abraham magharibi mwa uwanja anaitumbukiza kubwa kule kwenye lango la timu ya Yanga, anaondosha Yanga kwa kichwa. Stefan Azikia anaeka kifuani, anashusha chini, anatoa pande kwa Showboy. Showboy anasogeza pembeni huko kwa Moloko, Moloko anarudisha nyuma kule kwa Kibwana Shomari. Ingiza ndani kwa Showboy, naye anasogeza tena, wanaondoka Yanga. Piga pasi ndefu ndani kule, bado inambamba, offside. Mashabiki wakilalamika kwamba ilimgusa kwanza mchezaji wa Tanzania Prisons. Ndio. Mabadiliko ya kanuni yako kila siku. Na kanuni inasema ikiwa ni back pass. Sasa kwa sababu haikuwa pasi inakuwa ni offside. Michael Masinda akianza na goalkeeper wake Yona Amos. Rusha tena Michael Masinda. Michael ndosha mpira juu juu kule. Cheza ndani kwa Showboy. Zawadi Mauya anakutana na kigingi kile, anaanza haraka haraka tena Yanga. Showboy sogeza pembeni huku sasa kumtafuta Moloko. Toa pasi naishia njiani ile. Bado pasi zake hazijawa nzuri leo. Jesuit Kapele Moloko. Cheza maridadi pale katikati Doto Shaban. Mwashilindi akibadilisha upande kule kwa Michael Ismail Mpesa. Yusuf Mlipili anaisukumiza mbele zaidi. Pambana pambana Omari kule. Narudisha nyuma tena kule. Mlipili akianza na kipa wake Yona. Anauondosha mpira kwenye lango kule. Showboy pale katikati, mpira unamzidi kimo. Moloko anauwai pembeni huku. Kibwana Shomari anababatizana yeye na Moloko. Faida inakwenda kwa Tanzania Prisons. Ibrahim Abraham anavuka mstari wa katikati. Ibrahim Abraham anajitangulizia mwenyewe ndefu. Kibwana Shomari anakaa uzuri, anadhibiti shambulizi lile. Ndoka sasa Jesuit Kapele Moloko anakwenda. Aziz Ki ameomba, lakini kama ilivyo ada pasi zote za Moloko leo zinaishia njiani. Kuweka kwenye njele Oscar Paul, offside. Ashaotea mujibu wa mwamuzi msaidizi nambari 2. Djigui Diarra cheza na Ibrahim Abdullah Bacca. Pambana pambana Yanga. Tuisila Kisinda anaitumbukiza pembeni huku, ikifika kwa Moloko anailazimisha kuingia nao ndani ile Moloko anaipiga mbali pembeni kule kumtafuta Lomalisa na imefika Lomalisa Mutambala ananyoa kwenye lango la Tanzania Prisons huku namba ambao kwa hakuna mtu yote wa Yanga. Anaicheza uzuri Oscar Paul. Wanaondosha Prisons mbele huku. Mwamuzi anasema amesukumwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Free kick wanakwenda kupiga wao Yanga. Zawadi Mauya. Mpira umeishia njiani ule. Mwashilindi anaisukumiza ndani huko anapoteza na wao. Aziz Ki cheza na Zawadi Mauya. Cheza kule na Ibrahim Abdullah. Pembeni kule kwa Joyce Lomalisa. Lomalisa Mutambala. Lomalisa Tuisila anambamba nao kule, anaingiza ndani huku cheza 1-2 kule, lakini wanagoma Tanzania Prisons kwamba mwezi kuchezea kirahisi rahisi hivyo. Showboy Salamu Bakar cheza na Zawadi Mauya, anaweka kwenye njia kule kumtafuta Lomalisa, lakini unazuiwa mpira njiani. Wakikaa uzuri tena wanaanza moja Prisons. Ndosha kabumbu lile Ibrahim Abraham, kaa uzuri Dula Baka. Amewekwa pembeni kwa Stefani Aziz Ki. Azizi anaweka pembeni kule kwake Jesuit Kapele Moloko, amepita Kibwana Shomari, ameweka kwenye njia. Kibwana Shomari anatumbukiza kubwa ndani kule, piga tik-tak ile anaikosa Musonda. Kaa uzuri Prisons wanaondosha mpira katika hatari kule. Michael Ismaili anachomoka sasa kwa kasi. Michael Ismaili Mpesa. Toa pasi ndani huku katikati ya dimba ile. Tishia tishia Mwashilindi. Anauliza mko wapi ni wape mpira mali hiyo. Mwa kurudisha nyuma huku. Anabadilisha upande huko kwa Ibrahim Abraham, cheza kwa Michael Masinda na acheza kule na Yusufu Mlipili. Mlipili Yusuf na kwa ndani kumtafuta Jeremiah Juma. Omari Omari pembeni kule mashariki mwa uwanja, wanapoteza mpira ule Prisons.
Wanaondoka Yanga. Mutambala Lomalisa. Lomalisa anarusha nyuma huku kwa Ibrahim Abdullah. Ibrahim Abdullah Bacca cheza na Djigui Diarra, anaisukumiza huko kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Dakika 23 hazipo. Wanapoteza ule, lakini anawahi Kibwana Shomari. Cheza na Zawadi Mauya. Sukumiza kule kwake Showboy. Salum Abubakar anaitupa kwenye njia ndani kule kumtafuta Tuisila Kisinda, imemkuta mashariki mwa uwanja. Tuisila anatishia na komba mmoja, anaingia ndani, tumbukiza chini chini kule. Poteza alikuwa ni Lomalisa ule. Nywele zao wote wamepaka paka rangi zinafanana. Ingiza tena ndani huku Showboy, penyeza chini chini kule kwake Stefani Aziz Ki, anaiweka kwenye njia kumtafuta Musonda. Cheza golikipa na mtoka namba ambayo ile anakwenda nje, ni kona. Tumbukiza pasi moja ya upendo sana ile Stefani Aziz Ki, lakini kawa mbali kidogo na Musonda, akajikuta ameigusa kwa ncha ya vidole vyake. Golikipa akausukumizia nje tu usiende kwenye nyavu zake. Save ya pili ya maana hii anaifanya hapa. Kona anapiga Yanga, ikiwa ni kona ya 4. Prisons hawajapiga kona hata moja mpaka sasa. Tuisila Kisinda anaamua subiri kwanza, kuna hali ya kusukumana sukumana hapa. Tuisila Kisinda anaitumbukiza kona ile kwenye lango la Tanzania Prisons, cheza goalkeeper anaokamata. Kona ya pili inaishia kwenye mikono, kati ya 4 mbili zimeishia kwenye mikono ya goalkeeper Yona Amos. Amekuwa na timing nzuri sana kwenye mipira ile ya cross. Kabumbu ilikuwa kwa pembeni huko kwa Edwin Balua. Edwin Balua ingiza ndani kule, anacheza 1-2 tena Edwin Balua kwenye nafasi nzuri sasa ile Edwin Balua kazuri anadhibiti shambulizi lile. Bakari Nondo Mwamnyeto na kutoa mpira nje huku. Updates mbalimbali unazipata kupitia akaunti zetu za mitandao ya kijamii UFM Radio TZ. Kwa ukifuatilia kwa kona ya kwanza wanapiga Tanzania Prisons. Edwin Balua anaitumbukiza kubwa ndani kule, bado inazagazaga, anaondosha Tuisila Kisinda, bado Doto Shabani anaweka pembeni kule kwenye nafasi nzuri sasa ile, ingiza ndani kule, lakini wanakataa Yanga. Bado mliko kwa Prisons unatumbukiza kwa lango la timu ya Yanga namba kule, na kwa nyepesi tu kwa goalkeeper Djigui Diarra. Djigui Diarra anatembea nao tu taratibu mdogo mdogo, akaambia wachezaji wenzake wasogee mbele. Mwamo kuanza sasa na Bakari Nondo Mwamnyeto, dakika 26 bila bila, anatafuta mtu wa kwenda kwenye hatua inayofuata kwa maana ya robo finali. Timu kadha wa kadha tayari zimekwisha kutangulia, zinatafutwa nyingine nne za kujazia jazia. Kazuri Doto Shabani kwenye dimba lile la kati, anataka kupiga chenga mtuku na imekubali. Ibrahim Abraham anaitumbukiza mbele ndani kule, anapoteza ile Oscar. Zawadi Mauya, Showboy. Showboy kwenye mwili kwa mpira anacheza pembeni huko kwake Moloko. Jezidu Kapele Moloko anaingia kumtafuta Musonda, imemkuta Musonda, anataka kugeuka, anapokonya mpira ule. Edwin Balua. Edwin Balua anarudisha nyuma mpira ule katika hali ile, na anarudisha nyuma huku Doto Shaban aliamua kurudisha nyuma zaidi kwa sababu pasi yenyewe ilikuja nyuma. Mlipili, Doto Shaban amrudishia tena Yusuf Mlipili. Doto Shaban ana uwezo wa kucheza kiungo mkabaji, nambari 4, nambari 5, nambari 2, nambari 3, zote anacheza. Free kick na kupiga Yusuf Mlipili. Jua mpira mrefu ndani huku, wanapambana Doto, naingizwa tena ndefu kwa lango timu ya Yanga, anakataa Ibrahim Abdullah Bacca. Wanakaa uzuri Yanga sasa, Aziz Ki na uchelewa mpira ule. Mlipili Yusuf, ingizwa ndefu ndani huku, Balua Edwin anapoteza kwa Moloko, bado anapambana Moloko, anawekwa chini, free kick wanapata Yanga.
Kwa pembeni huku sasa Lomalisa anapiga chenga ya kwanza, anakwenda Lomalisa, anakwenda Lomalisa Mutambala, anakwenda Lomalisa, anakwenda, ameweka pembeni kule, lakini anaichelewa ile Tuisila Kisinda. Alitegemea kwa kasi yake na mwenzake angekuwa na kasi hiyo hiyo, lakini naona shughuli imekuwa tofauti na alivyotarajia yeye. Wanaambua mpira wa rushe Yanga mashariki mwa uwanja kule. Lomalisa rusha haraka haraka, anarejesha tena Lomalisa. Cheza huku na Abdullah Ibrahim Abdullah Bacca, cheza na Shwaboy. Sabakar katikati ya uwanja, anabadilisha upande huku magharibi mwa uwanja. Ngome kuja huku kwa kijana Kibwana Shomari, anaingiza ndani kwa Moloko. Moloko anatishia, anataka kupita kwa lazima ile anambamba nao. Moloko anakwenda anawekwa chini, mwamuzi anasema amesukumwa. Free kick. Free kick wanaipata Yanga nje ya 18. Wamekabana kweli kweli Ibrahim Abraham na Jesuit Kapele Moloko. Wakipata free kick Yanga pembezoni mwa 18 ile upande huko kama kwenye kibendera. Inaonekana Stefan Aziz Ki ndo anakwenda kupiga free kick ile. Mwamuzi anamwambia kama ni ukuta Prisons mtaweka hapa. Upande ule wa kusini magharibi mwa uwanja ndipo Yanga anakwenda kupiga free kick, dakika ikiwa inakwenda inamalizika malizika 30. Ukuta wa watu watatu kwa upande wa Prisons kuzuia free kick ya Aziz Ki isipite. Aziz Ki tumbukiza chini kule, anacheza na pangua uzuri golikipa. Wakati walitarajia mpira ungepita juu, akaruka akaupiga chini ule Stefan Aziz Ki. Narudi kwa Nawai Zawadi Mauya. Zawadi rudishwa tena Zawadi Mauya. Rudisha nyuma huko kwa Bakari Lomalisa ule, cheza na Ibrahim Abdullah Bacca. Akicheza huko na Bakari Nondo Mwamnyeto. Napigwa mpira pembeni kule na Wai Lomalisa tena. Sogeza kumtafuta Tuisila Kisinda, cheza ndani huku. Taka kugeuka nao ile, anapoteza na Wai tena, nadondoka. Wana Wai Tanzania Prisons. Doto anaita watu waje wamsaidie. Doto Shaban. Ezekiel Mwashilinde arusha kule kwa Yusufu Mlipili. Mlipili anacheza na Michael Ismail Mpesa pembezoni kule mashariki mwa uwanja. Wanaondosha kabisa kwenye eneo lao Tanzania Prisons wakipiga mpira mbele kule. Wanakuwa sasa kwenye maya. Kafanya vitu vya ajabu sana hapa Ibrahim Abdullah Bacca. Piga chenga moja tamu kweli kweli. Ile ndio chenga ya mwili. Mtu anakupiga chenga kabla hajaugusa mpira. Anatingishika mwenyewe. Na uwanjani bana, mashabiki sio wanafiki, makofi mawili matatu huwezi kosa. Amepanda sasa Ibrahim Abdullah Bacca, anaisogeza mbele ndani kule kumtafuta Lomalisa, anaiweka kumtafuta Tuisila Kisinda. Kisinda anakwenda anaitumbukiza kubwa ndani kule. Imekuwa kubwa sana ile, inamzidi kimo. Moloko anairudisha ndani huko, lakini anakaa uzuri Tanzania Prisons wanaondosha kabumbu lile. Gonga kichwa Ezekiel Mwashilindi. Anaikataa Bakari Nondo Mwamnyeto. Kibwana Shomari kwenye umiliki wa mpira anaisogeza tena mbele kwa Stefan Aziz Ki, anageuka nayo. Aziz Ki anaichopu ndani kule kumtafuta Musonda. Kaa uzuri bado. Pambana pambana, tani nzuri sana anaifanya pale Ibrahim Abraham, maridadi kabisa. Anaondosha kabumbu lile kwenye eneo la hatari, lakini anapoteza. Shoboi cheza kule kwa Lomalisa, amsukumizia Tuisila Kisinda. Tuisila TK Master bado anaangalia afanye nini, arudisha nyuma na yeye. Zawadi Mauya anacheza na Shoboi. Shoboi anacheza huko ndani na Moloko, arudisha tena Salum Abubakar. Anaika magharibi mwa uwanja huku Kibwana Shomari. Tackling maridadi akifanya kijana Edwin Balua na kutoa mpira ule nje. Kibwana Shomari rusha kwa Stefan Aziz Ki. Aziz Ki anapiga mtu dobo maeneo yake yale yale. Pambana pambana kule lakini anakaa uzuri. Tanzania Prisons akatoa nambua kweli tobo ulimpiga, lakini pia baada ya tobo ukamsukuma. Hairuhusiwi. Hiyo ndo mtani mtani, unampiga mtu tobo ndo unamsindikiza na kibao. Ila huko ni Premier League. Free kick anakwenda kupiga Tanzania Prisons. Piga mpira mkubwa mbele ndani huku. Ibrahim Abdullah Cheza na Showboy. Salum Bakar sogeza mbele ndani kule Musonda, rudisha tena kwa Showboy. Showboy anaamua kubadilisha upande sasa, akipiga ndefu huku kwa Moloko, control imekuwa chumba na Sebule, lakini amechezewa foul na kadi ya njano inatoka. Kadi ya njano ikitoka kwa beki wa kushoto wa Tanzania Prisons Ibrahim Abraham kwa mchezo sokuwa kiungwana. Mpira ulipopita na mguu alionyanyua, kadi ilikuwa lazima itoke, maana huwezi kusema alikuwa anacheza mpira. Mpira umepita upande wake wa kulia, ikanyanyua daruga la kushoto. Free kick anapata Yanga, si mbali sana, hata hivyo si karibu, inategemea anapiga nani. Dakika ikiwa ni ya 34, Yanga 0 Tanzania Prisons 0. Mara nyingi sana hizi zinakuwa hatua za mwisho za Tanzania Prisons. Karibu misimu mitatu akifika tu hatua hii ya 16 bora, kama achezi na Azam basi anacheza na Yanga. Imekuwa kama vile ndo katiba inavyosema. Mara zote kama hajaondolewa na Yanga anaondolewa na Azam kwenye hatua hii. Imekuwa bahati mbaya kwao ama isivyo bahati kwao. Free kick wanakwenda kupiga Yanga. Mpigaji ni yule yule Stefan Azizi Ki. Jazi nambari 10 mgongoni mwake, anaipiga chini chini, wakati huu imeshtukiwa. Hawajaruka juu. Jeremiah Juma. Jeremiah Ndosha Doto Shaban pembeni huku kwake Edwin Balua. Edwin anabadilisha upande kule, mpira umekuibwa katikati ule na Tuisila. Lomalisa Mutambala naye kaipata, anaisukumiza mbele huku Zawadi Mauya. Zawadi anaipiga mpira mrefu ndani huku, utamkuta mtu umemkuta ndio. Moloko anaitumbukiza kubwa ndani kumtafuta Musonda na Kazuri ananyaka goalkeeper. Yona Amos amekuwa mzuri sana kwenye kutokea zile cross. Cross ya nne hii, kati ya hizo mbili ni kona, zote amezicheza yeye. Hesabu nzuri sana kwa goalkeeper zile Yona Amos. Ndicho ambacho haswa kinatakiwa. Piga mpira mrefu huku ndani Tanzania Prisons anaugonga ile Kapteni Mwamnyeto. Kaumenya kwa kichwa ile Jeremiah, mpira namba ambao lakini bado mali ni ya kwao. Doto Shaban pembeni kule kwa Michael Ismail Mpesa. Anaweka mpira mrefu ndani kwa lango la timu ya Yanga kule. Bado anacheza patapotea wenyewe Tanzania Prisons. Gonga mpira Showboy kwake Stefan Azizi Ki. Cheza maridadi sana, anapiga chenga kwanza, anaingia kwa Kennedy Musonda. Musonda anarudisha bado. Alitaka kucheza 1-2 ile na gonga kisigino chini huku. Pigwa chini chini kule na Moloko na kao zuri, anakamata goalkeeper Yona Amos. Waligongeana vizuri Yanga, ila assist ambayo alitaka kuifanya Kennedy Musonda kwa Stefan Azizi Ki kaishia njiani ile. Kwa chini mchezaji mmoja wa Yanga, mwamuzi anamwambia Prisons, hebu sogeni sogeni bwana. Free kick anapata Yanga. Jambo Yusuf Mlipili ulimsukuma Stefan Azizi Ki mwenye mpira. Anaonywa Ezekiel Mwashilindi, anamwambia hii ya mwisho sasa. Wanaanza Yanga, imeingizwa ndani kwa Azizi Ki. Kona. Ilitumbukizwa pasi maridadi sana ndani ile, lakini mabeki wakawa imara kwenye kumdhibiti. Wafanya blocking, mpira ni kona sasa. Kienda kupigwa kusini magharibi mwa uwanja, anatumbukiza kubwa ndani kule. Cheza golikipa anapangua mpira ule. Amekuwa mzuri sana kucheza cross ile. Sure boy. Bado Ibrahim Abdullah. Pambana pambana, anataka kugeuka nao Mwamnyeto. Tageuka nao wapi? Imekuwa mbele ndefu ndani huku, mabeki wote wakati hawapo. Anaambamba nao sasa Oscar Paul. Oscar Paul na Lomalisa amelazimika kuja kukaba ndani huku. Oscar Paul kauchelewesha sana. Yanga wameshajaa. Kisha nyuma huku kwa Balua. Edwin Balua. Edwin anatumbukiza kubwa ndani kwa anapoteza. Zawadi Mauya cheza ndani huku sasa na Stefani Azizi Ki. Azizi Ki apiga kubwa. Kaa uzuri, goalkeeper alisogea mbele. Stefan Azizi Ki akataka kumpima urefu ule, lakini kipa akakaa iko imara. Alimchungulia kipa, akaona amesogea mbele, akataka kufanya jambo. Haya, Prisons Kwenye miliki wa mpira lakini unatolewa nje mpira ule. Akwenda kurusha Tanzania Prisons. Aliamua kutoa nje Ibrahim Abdullah Bacca. Ushapata Yanga haraka haraka Showboy. Sukumiza kwa Stefan Aziz Ki, amrudishia tena Salomo Bakar Showboy. Sogeza mbele kwa Musonda. Musonda amzoea tena Aziz Ki. Aziz Ki bado. Bado kuna namna hajamshtukia Aziz Ki. Akishamiliki mpira anakuacha ujae mwenyewe. Haya, na advantage anapewa yeye kwa sababu mpira huwa anakuwa nao yeye. Aziz Ki bado amekataa chenga yake ile. Kwa Jeremiah anaambia tulia, mimi pia ni mkali wa hizi kazi. Anajitangulizia mwenyewe sasa, namba nayo huku sasa Oscar Paul. Oscar Paul anaingiza ndani kule nyepesi. Wanakaa uzuri Yanga. Lomalisa Mutambala anacheza na Stefan Aziz Ki. Aziz Ki anaisogeza mbele tena kwake Kibwana Shomari anakwenda. Shomari Kibwana cheza kuna Moloko. Moloko anamwekea tena Kibwana Shomari ndani huku aikimbize. Pambana pambana kule, mpira unatoka nje, ni goal kick. Akiweka goalkeeper kule Yona Amos iweze kuupiga. Sekunde zinazohesabika sasa ni za dakika ya 40. Sio Yanga wala Tanzania Prisons ambaye ameona lango la mwingine. Ndani kule anapambana pambana huku. Kazuri Captain Mwamnyeto. Rudisha nyuma mpira ule kwa goalkeeper Yona Amos. Sogeza mbele huku ndani na yeye Doto Shaban. Doto anapiga mpira mrefu ndani kule kwa lango la timu ya Yanga na ikataa Ibrahim Abdullah. Zawadi Mauya kwenye umiliki wa mpira.